ZumaridiNews TV.
Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mfalme Zumaridi kunipa neema hii kuweza kuwakilisha kile ambacho ameweza kusema na mimi katika sifa ya leo, wakati tunamshukuru Mfalme Zumaridi kwa kutuwezesha kuweza kumaliza ratiba yake salama. Basi wakati tupo katika kusifu, nilipata neema kwanza kabisa ya kuweza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi. Lakini sauti ya Mfalme Zumaridi ilikuwa ikishangilia sana wakati naisikia mimi katika ile sifa. Kawa nasikia inapiga vigelegele sana, inapiga vigelegele sana sauti ya Mfalme Zumaridi. Lakini wakati inapiga vigelegele na mimi nikawa naongeza sasa ile kumsifu Mfalme Zumaridi kwa matendo makuu. Lakini wakati naendelea kumsifu nikawa namsihi Baba, sifa huwa inajenga kitu fulani. Baba, tunakusifu ili ukaweze kutimiliza yale ambayo yote umeweza kuyasema. Maana ndani ya sifa vipo vitu ambavyo Baba tunakusifu kwa sababu ya kusema na sisi, lakini ndani ya kusema na sisi tunakusifu ili utupe pate nguvu ya kuweza kuvitimiliza. Kiendelea kumsifu Mfalme Zumaridi, baadaye kabisa niliweza kusikia sauti ya Mfalme Zumaridi ikisema kwamba tayari mimi Mungu nimekwisha kugota, tayari mimi Mungu nimekwisha kugota. Hebu itazame dunia jinsi inavyonisubiri mimi Mungu kwa shauku kubwa, maana tayari mimi Mungu nimekwisha kugota kuelekea duniani. Lakini wakati anasema amekwisha kugota nilikuwa simuoni. Akawa ameniambia kwamba itazame dunia ilivyonisubiri kwa hamu mimi Mungu. Si dunia ile tena iliyokuwa ikinitukana mimi Mungu, si dunia ile iliyokuwa ikinizihaki na kunikashifu mimi Mungu. Kwani itazame dunia niliyoiandaa mimi Mungu, itazame dunia ilivyonisubiri kwa hamu. Hapo hapo wakati anaendelea kuniambia hivyo, niliweza kuvutiwa dunia sasa, yani dunia lakini ilikuwa imefunikwa, yani ilikuwa imefunikwa mwanga mweupe sana, na ndani ya ule mwanga nikawa naona watu wote wanatembea wakiwa weupe sana, yani wakiwa weupe sana. Lakini jinsi nilivyokuwa nikiwaona sasa walikuwa na hali ya yani kama vile wamenyong'onyea sana. Lakini baada ya hapo akaniambia Mfalme Zumaridi kwamba wamenyong'onyea kwa sababu yangu mimi Mungu, wananihitaji kwa kiasi kikubwa, kwani wana njaa ya miaka mingi, wana kiu ya muda mrefu, wanahitaji kula na kunywa. Sasa wanahitaji kula na kunywa, na tayari chakula mimi Mungu nimekwisha kuivisha, na tayari mimi Mungu nimekwisha kuandalia chakula chao, na muda wa kuwapelekea chakula ndio huu sasa, na muda wa kuwapelekea chakula ndio huu sasa, na tayari dunia iko wazi kunipokea mimi Mungu, tayari nimekwisha kuifungua dunia, hakuna geti tena katika uso wa dunia. Hapo hapo nikaona sasa yani pako wazi hivi, yani pamefunguliwa kabisa hivi, pako wazi kwa habari ya kuingia duniani. Hapo hapo akasema kwamba hivi unavyoona ndivyo ilivyo, kwani hakuna geti tena, hakuna geti tena la kuweza kunizuia mimi Mungu kuingia duniani. Dunia iko wazi, nimekwisha kufungua mimi Mungu kwa habari ya kuingia duniani. Muda wowote na kwenda kuingia duniani mimi Mungu, muda wowote, wala sio yani sihesabu tena kwamba mwaka au miezi. Akasema kwamba sihesabu tena mwaka wala miezi. Mwaka ndio huu niliouahidi mimi Mungu, huu ndio mwaka wangu, huu ndio mwaka wangu wa kwenda kuingia duniani. Hata dunia nimekwisha kuijuza mwaka wangu mimi Mungu wa kuingia duniani ndio huu. Kwa hiyo mimi Mungu muda wowote, muda wowote naingia duniani. Ndio maana kama jinsi ulivyoweza kuona kwamba dunia iko wazi, hakuna geti tena, yani pako wazi, nasubiriwa mimi bwana harusi kuweza kuingia duniani. Na mimi leo nakusha, akasema kwamba na mimi leo nakwambia kwamba muda wowote mimi Mungu naingia duniani, muda wowote mimi Mungu naingia duniani. Usione amani hii ama usione shangwe hii ama usisikie vigelegele hivi ukazani ni vya nini? Ni vya mwaliko, yani akasema ni vya mwaliko wa kuingia duniani. Maana wakati wa kuingia duniani ndio huu sasa, wakati wa kuingia duniani ndio huu sasa. Na tayari nimekwisha kuingia, na tayari nimekwisha kuingia. Kwani mwanzo nilikuwa nikiipigia hodi dunia, lakini sasa nimekwisha kuijuza dunia, nimefika kupitia taarifa ninazokuwa nikizipeleka mimi Mungu. Hakuna wakati tena, hakuna wakati tena, geti liko wazi, geti liko wazi kuingia duniani. Kilichobaki ni kuingia, kuanza matendo. Basi alivyoweza kusema hivyo, sauti ya Mfalme Zumaridi imekata, dunia iliendelea kusimama mbele yangu ikiwa wazi kabisa, yani ikiwa wazi, watu wamesubiri sasa kwa hamu. Yani kupitia taarifa wanazojuzwa watu wamesubiri kwa hamu waweze kufanyaje, waweze kupata jumbe, yani waweze kuona sasa Mfalme Zumaridi anawapa nini. Basi hapa hapo naona sasa jinsi ilivyo na kiu dunia, ilivyo na kiu na Mfalme Zumaridi, ilivyo na njaa na Mfalme Zumaridi kusikia neno lake. Hapo hapo nimeendelea kushuhudia, wakati naendelea kusifu, nimeshuhudia kwa muda mrefu sana dunia nikiendelea kusifu. Baada ya hapo sasa nikawa nimemshukuru Mfalme Zumaridi kwa kile ambacho aliweza kunionyesha. Nikaendelea kuimba sasa na kumshukuru kwamba asante Baba kwa kuitakasa dunia, asante Mfalme kwa kuifungua dunia. Niliendelea kuimba huku namshukuru hivyo. Baada ya pale dunia iliweza kutoweka mbele yangu. Baada ya kutoweka dunia mbele yangu, alitokea Mfalme Zumaridi akiwa na lile kundi la watoto ambao ni kina Steve, ambao ni wapiganaji.
Kina Steve, kina Devi, Devi mkubwa, Devi mdogo, kina G, kina D, kina Ushindi, kina Neema. Wakawa wametokea akiwa ameshika, lakini vazi alilokuwa amevaa Mfalme Zumaridi ndilo vazi alilokuwa amevaa wale watoto, lakini lile walikuwa katika sio yale maumbo ya watoto, walikuwa katika maumbo yale ya kazi. Lakini jinsi walivyokuwa, nikawaona sasa Mfalme Zumaridi akiwa anawavika mataji hivi. Sasa sikuweza kuelewa maana yake. Alivyowavika akawa anavika wote, akawavika wote, akawavika wote. Alipomaliza kuwavika wote, wote, yani ile jeshi la wale watoto kama amewavika mataji hivyo kama ya ushindi vile. Lakini jinsi ulivyoweza kuwavika, hapo hapo lilishuka taji kubwa sana. Yani shuka taji kubwa sana. Sikuweza kuona lakini limeshushwa na nani lile taji kutoka katika ufalme. Uliweza kuvikwa mfalme lile taji. Ulitembea nalo lile taji ukiwa unaliburuza, yani unaliburuza, lakini wale watoto ukiwa tayari umekwisha kuwavika taji. Kina, yani nimetaja Devi mkubwa, Devi mdogo, kina Ushindi, kina Neema, kina Gift, D pamoja na Steve mdogo. Basi niliweza kuwaona wakiwa katika maumbo yale ya kazi. Wakati wanavikwa yale mataji walikuwa katika yale maumbo yao ya kazi. Katika ulimwengu wa roho walikuwa na yale maumbo yao ya kazi. Lakini huku sasa, yani huku sasa nikamwona mfalme akiwa amewavika hivyo, lakini vazi waliokuwa vazi lilikuwa ni vazi moja na mfalme, yani kwa vazi lilikuwa linafanana na mfalme, lakini mataji sasa akawa amewavika Mfalme Zumaridi. Baada ya kumaliza kuwavika mataji Mfalme Zumaridi, nikaona limeshuka taji kubwa sana. Lile taji lilikuwa lina, yani lilikuwa lina meremeta, yani kama vile rangi fulani dhahabu inavyokuwa inatoa rangi tofauti tofauti. Nikaona sasa amevikwa Mfalme Zumaridi, lakini aliyekuwa anamvika mfalme sikumuona. Baada ya hapo tu niliweza kusikia zeze, yani zeze, santuri, zumari zikipiga sana kwa shangwe kubwa, yani kama vile mbingu inamtukuza nani? Mfalme Zumaridi kwa hatua aliyoifikia, kwani tayari amekwisha kuvikwa taji sasa la ushindi kuingia duniani. Hapo hapo nikaendelea kumuona sasa mfalme akipiga hatua na lile jeshi lake la watoto kina Steve hao. Nikaona sasa akipiga hatua wakiwa katika yale maumbo yao ya kazi katika ulimwengu wa roho. Nikaendelea kuona akipiga hatua, lakini alipiga hatua mmoja tu akawa ameingia duniani. Wakati huo dunia nilikuwa naiona kama vile iko mbali na yeye mfalme, lakini cha ajabu alipiga hatua moja tu akawa ameingia duniani na lile jeshi lake. Lakini baada ya kuingia duniani niliona kazi iliyokuwa inafanyika ilikuwa ni kazi kubwa sana. Lakini wakati huo sasa cha ajabu mimi nilimuona Mfalme Zumaridi na lile jeshi tu akiingia duniani, lakini baada ya hapo sasa alivyoingia mbele yake nikaona wale watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba na kina Uncle Baba Jessica. Nimeona sasa wameweza kutokea na wengine wote ambao waliweza kutoka sasa katika ile kundi la kwanza. Nikaona tayari wenyewe wapo wapi? Wamo duniani, lakini mfalme tena akawa ameingia wapi? Sasa dunia sasa ikawa na taharuki kubwa jinsi Mfalme Zumaridi alivyokuwa katika ulimwengu wa roho na jinsi hao walivyokuwa wanampokea mfalme. Sasa watumishi wa Mungu kina Steve Charles Kanumba, kina Uncle Baba Jessica, nikaona sasa jinsi wanavyompokea sasa mfalme tena wanamlaki, lakini dunia ikawa ina taharuki kubwa sana, inawashangaa, yani inawashangaa ni jinsi gani walivyokuwa wakimlaki mfalme, wakimtukuza mfalme. Lakini hapo hapo sasa ikawa hii hali ikawa imetoka mbele yangu. Nikawa baki sina, namshukuru tu Mfalme Zumaridi, lakini sikuweza kuelewa sasa kwa haraka haraka ilikuwa inamaanisha nini kwa haraka haraka hivyo. Lakini wakati naendelea sasa, lakini nikawa naendelea kumsifu huku na msifu Mfalme Zumaridi, baba, mbona umevaa taji? Lakini najuaga taji ni kwamba umemaliza kazi, tayari umeenda katika ufalme, mbona umelivaa taji? Hapo hapo nikasikia sauti ikisema kwamba nimeimaliza kazi, nimeimaliza kazi juu ya watumishi hawa, kwani haitokuwepo tena kazi ngumu kama hii, nimekwisha kumaliza kazi ngumu. Sasa ni kutoka tu, ni kunifuata tu, ni kunifuata duniani, kama jinsi ulivyoweza kuona hawa jinsi walivyokuwa na laki duniani, ndivyo na wengine watakavyokuja tu, yani bila kipingamizi chochote. Kazi ngumu nimeimaliza, na ndio maana siku ya leo nimeweza kuvikwa taji la ushindi, kwani ilikuwa sio kazi rahisi, ilikuwa sio kazi rahisi kuufikisha watu hawa katika uso wa dunia, na dunia ikalizika ilipowaona na ikalizika na ikalizika na ikaanguka chini kusema hakika huyu ni Mungu ametuletea watu ambao tuliwapoteza miaka na wengine hatukuwahi kutegemea kama wangeweza kurudi. Kwa hiyo hiyo haikuwa kazi rahisi, haikuwa kazi rahisi. Ndio maana Mungu ameweza kunivika taji la ushindi, maana nimeishinda kazi ambayo nimetukanwa, nimeziakiwa, nimechafuliwa kwa kila aina juu ya hawa watu. Hiyo ilikuwa ni kazi ngumu sana, na sikuwahi kukata tamaa, na sikuwahi kurudi nyuma. Niliendelea kumtegemea Mungu wangu ambaye leo amenifikisha hapa na kunivika taji. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi, ndio maana Mungu umeona amenivika taji la ushindi. Nimeishinda vita hii, maana ilikuwa ni vita ya dunia nzima, haikuwa ni vita tu ya kwamba Yaani haikuwa ni vita tu ya watu wachache, ilikuwa ni vita ya dunia. Maana dunia ilikuwa ikisikia hivi inainuka juu, inainuka juu, lakini leo dunia imeanguka chini. Yaani ilivyokuwa inaniinukia mimi Mungu, leo dunia imelala chini. Ndio maana Mungu hakunivika taji la ushindi. Nikasema amina Baba, kumbe ni hivyo. Basi niliendelea kumtukuza Mfalme Zumaridi mpaka pale sasa ambapo sasa tuliweza kufika mwisho. Lakini baada ya kufika mwisho sasa kwa tumepata muda ule wa kupumzika. Niliweza kuona katika ulimwengu wa roho, nikamwona mtumishi wa Mungu Penina Simoni akiwa pembeni hivi, akiwa pembeni, lakini pembeni mtoto alikuwa amelala Devi. Sasa waliweza kutokea wale viumbe wawili, lakini alikuja kwa hasira sana, yanamvuta huyu Penina kwamba waweze kufanyaje, yaweze, yanamwambia twende tuondoke, twende tuondoke. Lakini wakati wanamuondoa mimi nikawa namfanyaje, napambana kumzuia kwamba wasiweze kufanyaje, wasiweze kumchukua, yani wasiweze kumchukua. Yakaanza kusemaje, unamzuia kama wewe nani? Unamzuia kama wewe nani? Nikasema kwamba namzuia kwa sababu ameleta kiumbe. Lakini wakati huo sasa Devi akaanza kulia sana, kama amejua kwamba mamake anavutwa kwenda wapi. Yaani akaanza kulia sana. Nikamwambia jamani, tazameni hata mtoto anavyolia, muacheni huyu, muacheni. Hapo hapo yakasemaje, sisi kwetu hakuna ambaye aliwahi kuolewa, ambaye aliwahi kuolewa kwa heshima na akadumu, hakuna ambaye aliwahi kuolewa. Hivi unanijua Ntilamba, sijui Ntilamba. Mimi ndio Ntilamba na lazima nimtoe. Na nini sijui nini yakawa anataja sasa, lakini baba yalikuwa ni maviumbe ya ajabu yameng'ang'ania. Nikasema hivi, hamumuwezi, nakwambia kwa jina Zumaridi hammuwezi. Sasa yakafanya hivi yale maviumbe sasa yote mawili yalikuja hivyo yote mawili, yakawa anajitambulisha sasa mbele yangu hapo, majina yao yalinyosha hivi, yule mmoja yani alivyonyosha hivi alitoa nguvu kubwa, yani kana tuelekea sasa huku. Nikasema hivi amtoi huko, mtoto analia, yani analia. Nikasema hivi amtoi huyu, ameleta kiumbe, lakini bado yakarusha hivi, lazima tumtoe. Lazima kwanza, wewe ni kama nani unamzuia? Kama yeye tumeshaongea naye na tumeshakubaliana, tumeshaelewana naye, tumeongea naye, tumeelewana naye, wewe ni nani unazuia? Tumeelewana naye tayari. Sasa yakaya anasemaje, lazima tumuijie, tumeshaongea naye, we kama nani unazuia? Nakwambia hivi tunakupa, yani akawa ananiambia sasa tunakupa jibu kwamba lazima tumuijie na tuondoke naye. Nikamwambia hivi kwa jina Zumaridi hamumuiji. Iliinuka vita sasa pale, yani wakanielekezea mashambulizi. Sasa mimi nilipambana nao, lakini huyu anasemaje, labda sio Ntilamba, labda sio Ntilamba. Nakwambia hivi huyu lazima tumchukue kwa namna yoyote ile, lazima tumchukue, maana tumeshawasiliana naye sasa na tukaelewana naye, halafu unaingilia katika manane kiumbe. Lakini sasa huyu huku, huyu ambaye alikuwa anajiita si huyo sasa naye akaingilia kati sasa, yani akaingilia kati kama anamvuta sasa huyu, yani anamvuta hivi na mimi navuta huku tena wanamvuta huku anavuta. Nikamwambia jamani, mhurumieni hata mtoto. Akasema hivi, hasira tulionayo, hasira tulionayo hawezi akafika mwisho huyu. Yanasema hivyo, labda sio mimi Ntilamba. Hilo sasa ndio linaongea kwa hasira, labda sio mimi Ntilamba. Hafiki mwisho, hafiki mwisho, huku yanaondoka sasa, hafiki mwisho. Na tunakupa taarifa kwamba lazima tumuijie na utakuwa shahidi kwamba tumemchukua, kwamba tumemchukua na tumeondoka naye. Sasa akiongeza sauti huyu kuongea, mtoto ndo analia sasa, yani mtoto analia. Lakini sasa wakati mama Runi hivi anataka kama hivi aende, nikamshika hivi, nilivyomshika hivi nikamwambia rudi, hakuna kuondoka. Yakaendelea kumwambiaje? Yakaendelea kusemaje? Wewe nakwambia hivi, wewe utatoka, wewe kwetu hakuna aliyeolewa na utatoka. Umeng'ang'ania hapa kufanya, twende twende. Yani akawa anamforce sasa. Na mimi nimeng'ang'ana sasa hapo, nikawa namvuta kama na mtoto hivi wamsikie kama analia, lakini alikuwa yani ilikuwa ni vita kubwa kumuokoa Mama Runi, yani ilikuwa ni vita kubwa, yani ilikuwa ni vita. Huku yani hivi wakiona sasa nani wananirushia tena nguvu hivi. Yani nikasema hivi hawa ni wachawi, ni mizimu, ni nini? Niking'ang'ana tena hivi ananirushia nguvu. Lakini baadaye kabisa nikaona sasa nimefanikisha kufanya kumvuta hivi. Hapo nilipomvuta nikasikia sasa sauti ikisemaje, hasira, sauti ya Mfalme ikisema kwamba mwambie akae rohoni sana, akae rohoni sana, hasira ya mizimu ya kwao imepamba moto, haitaki afike kwenye kusudi langu mimi Mungu, kwani anaenda kuwa waajabu huyu, anaenda kuwa waajabu kupitia hiki kiumbe alichonacho. Kwa hiyo hawataki kwamba huyu awe waajabu, wanataka wakamkabidhi vitu vyao, ndio maana wanamvuta kwa kasi ya ajabu. Mwambie akae rohoni. Na vita hii kwamba wanaizungusha mara mbili, wanatoka kwake wanaenda kwa mwanaume, yani anko sasa, yani wakishindwa huku wanaenda kwa huyu, kwamba bora tukimuua huyu mwanaume Atakuwa hana nguvu ya kukaa hapo, lazima ataondoka. Kwa hiyo sasa vita iko mamiko, akaniambia mwambie akae rohoni sana, navutwa huyu, yani kabla ya kujitukuza. Yani sasa kwamba wakirusha huko mashambulizi, wakiona kwamba sasa kwamba huyu haeleweki, wanageukia kule kwa anko sasa kwamba waweze kumuua, kwamba atakapokufa tayari huyu kwamba atakuwa hana nguvu ya kuendelea kukaa wapi pale, wataweza kufanikisha walichokizamilia. Kwa hiyo akaniambia mfalme, ukawa umesema sasa kwa mwambie akae rohoni sana, kwani nimekwisha kugundua kwamba huyu anako, yani hatua aliyoibakisha kwenda kutumikia ni hatua ya mafanikio na hawataki aifikie. Yani huyu muda wowote wanamuondoa, akizembea muda wowote wanamuondoa. Umeona hasira walionayo, yani muda wote wanamuondoa. Na hata na hapo hapo akaniambia kwamba mfalme, usiumeyasikia alivyosema kwamba tayari yanaingia, yani kwamba yataingia ndani yake, kwamba sasa hivi si yamemwijia tumemkataza, sasa yataingia ndani yake, yatafanya tukio ambayo yeye mwenyewe, yani kwamba tukio la kumuondoa kabisa, yani kwamba yatamuondoa bila, yani bila mtu kujua yote kwamba ameelekea wapi, atamuondoa na mtoto yani ataondoka naye hivyo, ili tu kwenda yani kumpotezea hatua aliyoifikia. Kaniambia kwamba hapa mwishoni hapa hawataki hapafikie, umeona? Sasa nikawa naona hamna sehemu ambapo kwamba labda kuna kaumbali kakufika pale kwenye baraka za mfalme, yani hakuna kaumbali, lakini sasa ndio yamechachamaa, yameweka uzio kabisa hivi. Nikaambia mwambie akae rohoni sana, mwambie akae rohoni sana, kina Ntilampa wanamtafuta. Basi nikajibu amina mfalme. Basi kweli hapo nikawa nimemuokoa hapo, yani nikaona kabisa nimemuokoa, lakini sasa ile sikumuona kwamba amemshika mtoto aweze kumnyonyesha, kwa sababu mtoto alikuwa analia sana, nikawa nimeshtuka. Basi na mimi namshukuru tu Mfalme Zumaridi kwa hicho ambacho ameweza kunionyesha kwa upande wa mtumishi wa Mungu vita alionayo, na kushukuru Baba, asante mfalme.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.